Salaam.
Zoezi la uandikishaji kwa mfumo wa kielektroniki mkoani Geita limeingia dosari baada ya baadhi ya wahamiaji haramu kujiandikisha na kufanikiwa kupata vitambulisho vya kupigia kura. Hali hiyo imeongeza wasiwasi na kudhihirisha vitendo vya rushwa vinavyojitokeza katika uandikishaji, hasa baada ya mtu mmoja kati ya wawili waliokamatwa kuto kujua kabisa Kiswahili, lakini akaandikishwa kinyume na taratibu. Tupate taarifa kamili.
Mkoa wa Geita ni mmoja wa mkoa ambao umekuwa na changamoto kubwa ya wahamiaji haramu kuingia na kufanya shughuli za kilimo. Zoezi hili limekuwa na ugumu katika kuwatambua kutokana na kutokuwa na mpango madhubuti wa viongozi wa ngazi ya kijiji au kitongoji kuwatambua wakazi wao. Hali hiyo imepelekea watu wengi kwenda kujiandikisha maeneo mbalimbali na kufanikiwa. Wahamiaji waliokamatwa ni Kenneth Ogwelo, raia wa Kenya aliyejiandikisha kijiji cha Kamena wilayani Geita, na Kwizera Kwizera, raia wa Burundi aliyejiandikisha Kasenga wilayani Chato.
Sasa ndio tunajiuliza, huyu aliingiaje mpaka ndani akahojiwa akajibu namna gani maswali akakidhi haja ya waandikishaji mpaka wakatoa hii kadi ya mpiga kura.
Hali hii inailazimu idara ya uhamiaji kupita katika vituo mbalimbali na kuwapa elimu raia na kuwataka kutoa taarifa iwapo kuna wahamiaji maeneo yao.
Kule mnakotoka maeneo yenu, mjue kabisa huyu sio Mtanzania, toweni taarifa. Na kwenye mistari hivi, unaposikia mtu ambaye anaongea lafudhi ambayo una mashaka nayo, basi toweni taarifa hii tuweze kumshughulikia.
Tunatembelea vituo vyote ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya zetu kuhakikisha, je, anayeandikishwa na anayeandika ili kuweza kupata kadi ya mpiga kura, je, ni Mtanzania?
Ulijiandikisha?
Eh,
Alikwambia nani?
mimi mwenyewe nimejiambia kugira nitafute kazi hama nzorudi nyumbani, sinashaka kwikara huko, je nashaka ntafute kazi gusa tu ama.
We, nani alikusaidia kujiandikisha?
Hakuna mutu.
Sasa ulisimamaje kwenye mstari? We ni mhalifu.
Mkuu wa wilaya Geita Manzie Mangochie amesema anashangazwa kuona wapo wanaoandikishwa chini ya miaka 18 na kumekuwa na madalali wa zoezi hili ambao wanachangia zoezi kuwa na dosari.
Kwa hiyo tusaidiane ili tuweke mazingira yetu mazuri, tuandikishe watu ambao wana nia nzuri, ni wa kweli wa Tanzania, ambao kweli wana haki ya kupigia kura kwa Tanzania. Maana wengi wanachukua vitambulisho kwa faida yao. Na mimi najua wengi hapa wanajiandikisha, kwa mfano vijana wadogo wadogo wanajiandikisha tu ili awe na kitambulisho cha kutembea mjini. Inawezekana hata kupiga kura hawezi kuja kupiga kura, lakini kitambulisho kinamfaa. Uongo kweli? Sasa tunaomba tupigane vita hii ya pamoja.
Wakazi wa Katoro wameomba suala hili liangaliwe kwa undani, kwani kuna baadhi ya wanasiasa wanaandikisha wapiga kura wao hata wasio na vigezo.
Nadhani kuna mtazamo fulani hivi wa kisiasa wa vyama vya upinzani. Kuna mtu mmoja anakuwa ni kiongozi wa chama fulani cha kisiasa. Sasa naamua watu waandikwe kwa idadi kubwa kwa sababu labda yeye ni mgombea au sio mgombea. Nadhani hili haliko katika hali ya kawaida.
Tuseme njia kubwa tunayoitumia katika kuweza kumtambua raia ni kutumia vigezo vya kadi za zamani walizokuwa nazo kwa kuangalia majina. Pili, kuwatumia watendaji wa vijiji pamoja na mawakala ambao tuko nao wa vyama mbalimbali. Kama sisi hapa tuna wakala wa Chama cha Mapinduzi na wakala wa chama cha Chadema.
Hata hivyo, hatua za haraka zinachukuliwa katika vituo walivyoandikishwa wahamiaji hawa kujua mazingira kwa undani yaliyotumika katika kuandikishwa kwao, na wahamiaji hawa watafikishwa mahakamani. Salma Mrisho, Star TV, Geita.